Asante sana Madam Speaker. Niingie na mada ya kwanza ambayo mimi nilileta mimi mwenyewe. Tusidanganyane. Raila Amolo Odinga angekuwa rais saa hii, hakuna mwenye angempinga hapa. I'm telling you. Kwa sababu gani? Wengi sana tunaamini wanasiasa kuliko hata huyu Mungu wetu tu ambaye tunaabudu. So tusikuja hapa kudanganyana eti kutakuwa na mtu ati tutasema hakuna mtu angepinga yeye. Kila kitu hata angefanya kibaya ama kizuri tungesema ni hiyo. Sababu tulikuwa na ile interest aingie pale. Sasa akishaingia pale hata huwezi jua hata pesa anatoa wapi. Akifanya mazuri mabaya baba. So tusidanganyane. Hii bunge ingekuwa ina support government 100%. Nimemaliza. Kitu ingine, Sakaja na Babu Owino. Unajua Sakaja analead Nairobi kama country. Na Babu Owino is just a constituency. So there is a very big difference between a constituency and a county. A county, my friend, like Nairobi is like Kenya. So mimi naona Sakaja mahali anaelekea, Sakaja is going to be a president of Kenya whether you like it or not. Nimemaliza. Kitu ingine nilisema mambo na 4 trillion. Hiyo mada ukisema, my friend, 4 trillion tumeambiwa ilipotea na the previous regime. So Wakenya saa hii tunalia njaa, tunasema Ruto, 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 lakini hatuoni yule mtu alipa 4 trillion. Tunaomba hivi tafadhali, na media mseme hiyo, muweke hiyo kitu vizuri. Kama ulipa 4 trillion na haikuapproviwa na parliament, unakujiwa ulete hiyo pesa 4 trillion ama ufuatwe na World Bank, because Kenya hatuwezi tulia kulipia mtu kulipa mikopo na wewe ulipa pesa ukaenda nyumbani. Pesa ulete 4 trillion tuwache kulipa deni ya Kenya. Njaa inaua wa Kenya. Thank you very much.